Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Unless kuwa kuna matatizo mengine tu.
Niliwataja Ali Salum, Kapombe, Zimbwe, Inonga, Malone, Ngoma, Mzamiru, Onana, Baleke, Saido, Kibu.
Saido.
Katika hao 11 hata Robertinho acheze vipi mambo yake ya kimbinu, najua wachezaji nani sikosei.
Atakushangaza.
Najua wachezaji nani sikosei katika hao 11. Kwa hiyo yani kama yani mimi kwenye kitiki cha Wasafi nimewaona hao.
Okay.
Nafikiri yani Hansi pamoja na Matias Lule nao watakuwa wanajua kabisa kwa wale wachezaji, najua fulani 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 wataanza. Kwa kama ukijua sifa ya wachezaji, maana sifa za wachezaji ndo zinatengeneza ule muundo na namna ya uchezaji wenyewe. Kwa kama unajua wachezaji wale, unajua kabisa Simba watataka kucheza game ya namna gani na watataka kutumia maeneo gani zaidi. Kwa hiyo unajua jinsi gani ya kujiandaa. Sasa hivi labda Robertinho kana benchi lake pale na Kadena atakuwa anasema sasa wale Singida hivi kwenye ile siku yao wale wakina nani na nani walicheza. And then unaweza ukaanga kwa haraka haraka hata ukiwa Robertinho unajua Azizi, Yusuf Kagoma, Bruno, yani hao hata Hansi afanye vipi yani kama wasipocheza wote watatu wawili lazima waanze. Kwa hiyo unaangalia sifa za hao viungo wakiwa na mpira wanafanya nini, bila mpira wanafanya nini, and then wewe unaangalia best way ya kukabiliana na wale, kwa sababu kwenye midfield kama ukiweza kupamiliki vizuri unakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kucheza mechi bora.
Nasri, nafikiri kwa Simba itakuwa na umuhimu mkubwa sana msimu huu kuanza na tajiri, sababu wamekwenda patupu muda sasa.
Yeah.
Msimu anatamani kuwa bingwa, amezungumzia kuwepo kwa maingizo mapya kwa maana ya wachezaji wapya, lakini yale ambayo anayatarajia ni mazuri kutoka kwenye kikosi chake cha Simba. Sawa.
Hiyo mkosa Chama na nani?
Kanouté.
Ah, Kanouté.
Putin.
Kanouté.
Si ndio Putin?
Kanouté ile red card ya aloipata kwenye mechi dhidi
Yeah.
Bado inahesabika.
ya Azam kule.
Yeah.
Kwa wanakosekana hao. Bwana, mechi aina gani?
Mbona jasho la kutoka mapema.
Yeah,
Mechi ya kwanza kwa msimu wa mashindano. Tumewaona Azam baada ya usajili na Yanga jana, leo pia tunapata nafasi ya kuwaona, na uzuri ni kwamba hawa ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
yes, yes.
Yeah, wote wanne.
Ndo raha yenyewe tunaenda kupata vipimo vizuri sana wenyewe kwa wenyewe.
Vipimo vizuri, ndio.
Inakuwaje? Kwa sababu ya usajili wa Singida bado sina uhakika best 11 yao itakuwa ipi. Yaani saizi hata hapa nilivyouliza kukosekana kwa Chama na Kanouté bado najua ni kuna sehemu juu yani zinajichagua tu. Kwa sababu Aisha yupo, unajua bwana mdogo ataendelea kucheza Ali Salim, unajua ni Kapombe na Zimbwe, unajua kabisa ni Malone na Inonga kwenye midfield, kwa sababu hayupo Kanouté, unajua kabisa itakuwa Mzamiru pamoja na nani Ngoma, unajua Saido atakuwa kwenye namba 10, Kibu, Baleke.
Ngoma.
Nafikiri hiyo nafasi moja hiyo inaweza ikawa kati ya Onana. Nafikiri Onana ataendelea kuanza badala ya Miquissone. Kwa hiyo unaona kama kikosi yani kinajichagua tu unaona. Lakini kwa Singida, yeah, you are not sure bado kwa sababu ya watacheza wale wale walioanza kikosi cha kwanza katika mechi ya Singida Day au kama kitaanza kile kilichoanza kwenye Singida FG Day, I don't know, lakini nafikiri tangu ile siku ya Singida Day mpaka hapa, mpaka kufikia leo hapa katikati, jinsi kwenye uwanja wa mazoezi kilichotokea, nafikiri na pia kwa kuangalia Simba wanavyocheza, nafikiri Hans na Matias Lule watakuwa na suluhisho lingine.
Tarudi. Yeah.
Tunaweza tukaona kikosi kingine tofauti kabisa. Kwa mpaka sasa hivi bado sijui best 11 ya Singida ni ipi na nani na nani ambao wanaweza wakawa mbele ama labda kwenye kiungo. Bruno amesharudi.
Bruno karudi.
Bruno kasharudi.
Yes, kwa hata siku hiyo kwenye midfield Bruno hakuwepo kwa sababu bado alikuwa yupo nchini. Kwa hiyo hujui partnership yake atakuwa nani na nani, watacheza labda wote watatu Bruno, Yusuf pamoja na Azizi ama watacheza vipi? Nafikiri best way inawezekana natarajia kuona midfield ya wachezaji watatu kwa sababu Kipindi ambacho nilikuwa naelezea nguvu ya Yanga ile msimu uliopita, niliwahi kuelezea pia nguvu ya Simba. Simba nafikiri unaweza ukawacha na mpira wakiwa nyuma, lakini sehemu yao hatari zaidi wakivuka mstari wa katikati, especially wakiwa kwenye settled possession. Wakishaanza kucheza afu wamevuka mstari wa katikati, nafikiri hatari yao kubwa ndio iko pale, na ndio maana walikuwa wanafunga magoli mengi sana. Kwa ile ni sehemu ambayo unaweza ukasema okay, waache waje na mpira, uteki hiyo riski, kwa sababu Simba wanapoama ile muundo wao wa ulinzi pale wakiwa na mpira ndio huwa unakuwaga na mashaka, kwa sababu wale mafullback wote wawili wanahama, viungo wao wote wanasogea juu na wanataka kuona nani atakayekuwa anabaki kati ya Ngoma labda na Mzamiru au kama kutakuwa na kiungo yoyote, kwa sababu msimu uliopita Joash pamoja na Inonga walikuwa wanakuwa exposed mno mno, walikuwa wanalazimika wazuie eneo kubwa la uwanja, walikuwa wajui kama na sisi tusogee ama turudi nyuma ama tufanye vipi.
Yeah.
Kwa nafikiri kama itaendelea kuwa hivyo, pengine Hans anaweza akawa na vijana wake, tuwe compact nyuma, tumeze haya mashambulizi afu tucheze kwenye break, kwenye counter attack, na inabidi awe na hao watu wenye upepo. Of course niliona katika ile siku yao walikuwa na wachezaji kama wawili watatu hivi wanatoka kweli kweli unyoya.
Chomoka.
Yes, nafikiri mmoja yule alifunga goli la kichwa. Yes, pia anatoka sana upepo, na kuna mwingine alicheza kwenye midfield pia. Kwa kama watataka kweli kucheza kwenye counter attack sawa, lakini kama wataamua kupishana inabidi wawe very very good. Yani inabidi wawe na wachezaji ambao wanaweza kweli wakauhandle mpira vizuri, kwa sababu kama ukiacha space hivi, Simba wana wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakakuletea matatizo kama ukiwapa space ya kutosha. Wana uwezo kwenye 1v1, wana uwezo pia wa kumalizia nafasi nje na ndani ya penalty box. Kwa bado sijajua best 11 ya Singida itakuwa vipi. Nafikiri pressure inaweza ikahamia kwa Simba, ni kwa sababu tu hiyo ni utamaduni yani kote. Yani ni sawa sawa labda tunavyoonaga La Liga wanavyochezaga ile Spanish Super Cup, timu nne size.
Yeah.
Imagine Madrid kaingia finali, Barcelona pressure iko kwao kwamba basi inabidi tusipoingia itakuwa.
Waweza kashaingia na si inabidi yeye. Yeah.
Kwa ni kama huko yani mashabiki wa Simba wanaona Yanga kashaingia finali. Ah, ndugu zangu msituangushe. Kwa pressure itahamia kwa Simba kwamba ni lazima pia nao wanataka kucheza finali.
Na iko pande mbili hiyo, kuna njoeni tunawasubiri, lakini pia mkianguka watawacheka mmeshindwa.
Yani hapa uponi yani, yoyote tu aende, kwa sababu hapa Yanga ni kama wamejiandaa yani na matani aina mbili.
Sio kwamba watasikitika. Yoyote tu aende.
Wakija waweza kaambia tunawataka tulipize kisasi. Mkifungwa atasema ah, mmetukimbia. Ndio utaratibu unatumikaga mpaka kwa Mapinduzi kule, tusipoingia finali wanakuambia mmetukimbia.
Mmetukimbia. Ingia mitini.
Kwa hiyo nafikiri hata Singida sasa wanaweza pengine kaona okay, pressure ipo kwetu, hebu tufanyeje sisi? Nafikiri advantage kwao ni kwamba inawezekana Robertinho sasa hivi hajui best 11 ya Singida, hajui nani na nani atakaokuwa wanaanza, lakini sasa hizi ukiwa Hans kama mimi ambaye nimekaa kwenye kiti cha Wasafi hapa, nimetaja takriban wachezaji hao 11. Katika hao 11 Robertinho hata ajifanye mjanja vipi, najua wachezaji nane siwezi kukosea.
Okosi wachezaji nane.
Kwa